Ni Jumapili ya Januari 7 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi. Kitu gani hasa ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Kwa kwanza kabisa tutaanza kupata dondoo za gazeti la Mwananchi. Studio niko na mhariri wa habari wa Mwananchi, Boniface Mena. Habari ya asubuhi.
Habari nzuri kabisa, sijui wewe.
Safi kabisa. Naona kama una furaha.
Unaona nini tena Jumapili ya leo bwana, jambo la kumshukuru Mungu, tumeona Jumapili na tunaweza tukakupa yale zile taarifa ziko kwenye gazeti la Mwananchi kama wasomaji wetu wanavyotaka kujua.
Mwambie msomaji nini akikutana na nakala ya Mwananchi leo atakutana nacho.
Kwenye nakala ya gazeti la Mwananchi kwa leo kutakuwa kuna habari ya Kingunge alivyomweleza Rais Magufuli kuhusu kwamba anaipenda CCM na kwamba hataki, yani CCM isiwe, haiwezi kwenda kinyume nayo. Lakini tumejaribu kufanya uchambuzi tangu Kingunge ameondoka CCM na mpaka amefikia jana kusema kauli kama hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuelewa alitokea wapi, amefanya nini mpaka amekuja kusema kauli kama ile, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi ambayo limesheheni. Vile vile tuna habari kuhusu uteuzi uliofanywa na Rais Magufuli. Jana amefanya uteuzi wa naibu waziri mmoja. Kama utakumbuka wakati Rais Magufuli anaingia alisema baraza lake litakuwa dogo, lakini alianza na mawaziri wangapi na sasa hivi amefika wangapi, na manaibu wako wangapi na taratibu za wizara zikoje. Unaweza ukapata gazeti la Mwananchi limeweza kufanyia uchambuzi na kujua mawaziri walioko kwenye baraza la Rais Magufuli. Ukiacha hiyo kuna kuhusu Lissu, na Lissu ameondoka Nairobi jana kuelekea nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi. Kuna ujumbe ameacha, ukiacha aliotoa juzi alipozungumza, kuna ujumbe ameuacha, na kuna watu waliomsindikiza Lissu nao wameweza kuzungumza na kuweza kupata, ukitaka kupata taarifa iliyosheheni na iliyojaa vikorombwezo vyote unaweza kupata gazeti la Mwananchi. Katika michezo kuna analysis kuhusu kuna analysis kuhusu mchezaji wa Yanga anaitwa Chirwa. Yanga wamemsimamisha. Sasa kusimamishwa kwake inaonekana kutaweza kuleta matatizo kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Matatizo yatatokea kwa sababu gani na taratibu zikoje la kuweza kupata nani mtu ambaye ataweza kufanya kukava nafasi ya Chirwa. Gazeti la Mwananchi limekuchambulia hizo na habari nyingine nyingi kwa Jumapili ya leo unaweza ukazipata. Ni Jumapili nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Asante sana Mena.
Asante sana.
Najua mwisho wa uchambuzi wa gazeti la Mwananchi ni mwanzo wa maandalizi wa gazeti la kesho.
Ya kwa kesho tena watu wajipange, tutalileta likiwa limesheheni vitu vya kutosha kutoka nchi nzima ya Tanzania.
Kila la heri.
Asante sana.
Baada ya kupata uchambuzi huo kutoka gazeti la Mwananchi, hivi sasa tunageukia macho yetu kwenye gazeti la Thecitizen. Niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Cyriax Buguzi. Habari ya asubuhi.
Salama.
Ni kitu gani msomaji wa MCL na mtazamaji wa magazeti yetu atakutana nacho leo?
Thecitizen ya Jumapili ni gazeti ambalo linakuwa limesheheni sana. Limesheheni uchambuzi na habari ambazo zinahusu maisha ya watu. Sasa habari ambayo tunaipa uzito leo ni kuhusu upungufu wa wabobezi katika masuala ya damu, magonjwa yanayohusiana na damu. Na kitu kipya ni kwamba kuna utafiti ambao ulifanywa na ukaonyesha kwamba kufikia mwaka 2018 tulipashwa tuwe na tulikuwa tunaenda kufikia wataalamu 18 sasa katika kada hiyo. Lakini hii taarifa ambayo tunaitoa katika Thecitizen inaonyesha kuna upungufu ambao unajitokeza baada ya wataalamu wengine kuanza kwenda nchi za nyingine na wengine kuhama katika masuala haya ya damu. Na bahati mbaya kuna mwingine ambao ni mkubwa mwanzilishi wa swala hili au taaluma ambaye alikuwa anasaidia katika kuendesha taaluma hii alifariki mwaka jana, mwaka uliopita, na tuliandika. Sasa hii ni ripoti maalum katika gazeti la Thecitizen la Jumapili. Lakini pia ni habari ambayo inayofuata pale ni habari ya kuhusu Rais Magufuli kuwatembelea wale mapacha walioungana. Sasa hii tunaiangalia kwa undani. Kuna taarifa ambazo zinaonyesha kwamba ni wagonjwa, lakini sasa Habari hii inaenda mbali zaidi kuonyesha historia yao na nini na kule kuugua kwao. Kwa hiyo mtu akipata gazeti la Thecitizen atafaidi. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inaonyesha ile mahakama ya Afrika kuanza kupata members zaidi, na hii habari imeandikwa kwa urefu katika gazeti letu la leo. Lakini gazeti la Jumapili pia huwa kuna jarida maalum linaitwa Life and Style, ambapo tunaangalia maisha ya watu, mambo mbalimbali pia yanazungumzwa mle, na pia kuna uchambuzi mbalimbali wa wataalamu na pia bila kusahau michezo.
Kuuliza kuhusu upungufu wa damu nikakumbuka natakiwa nisome Thecitizen kesho.
Karibu, karibu, yeah.
Asante sana. Mtazamaji wa MCL Magazetini, alikuwa Siliakus Bugozi. Nikutakia kila la heri na najua mwisho wa uchambuzi wa gazeti hili ni mwanzo wa maandalizi ya gazeti la kesho.
Naam, naam.
Kila la heri.
Asante.
Naitwa Tumaini Msowoya, ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho kabisa wa kipindi hiki. Kumbuka tulikuwa na gazeti la Mwananchi na Thecitizen. Usikose kabisa kupata nakala za magazeti haya, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Nikutakie Jumapili njema na ibada njema kwa wale watakaoelekea kanisani. Kwa heri.